Hiyo Dr. Bakari Ali wakati akifunga mafunzo ya siku 3 ya kujenga uwezo kwa wafanyakazi hao na kuwataka kuongeza juhudi katika utendaji ili kuleta mabadiliko katika sehemu zao za kazi.
Maadili ni jambo muhimu sana, ambalo ni jambo kubwa sana la maadili linaloendana na ile kuweka kumbukumbu za kwetu. Ilikuwa ni kitu gani kama mnakumbuka? Mimi nimechukulia kwamba ni kuhifadhi siri. Kuhifadhi siri na kutozitoa kwa mtu yoyote yule alikuwa hahusiki. Faili unalolibeba unalibeba unalipeleka kule kunakotakiwa, wala hupasi kuja kutoa taarifa nyingine yoyote ndani ya ile faili.
Mshiriki wa mafunzo hayo ndugu mkubwa Ibrahim ameshukuru mamlaka hiyo kwa kuwapatia mafunzo ambayo yatawasaidia kufahamu vyema majukumu yao. Waandaaji wa mafunzo hayo kutoka Chuo cha Utawala wa Umma, ambapo mkurugenzi wa chuo hicho Dr. Mwinyi Talib na msaidizi wa kitengo cha mafunzo mafupi Mwalimu Hassan Juma wamesema kuna mapungufu katika uwekaji wa kumbukumbu kwa baadhi ya taasisi na kupelekea kupotea kwa baadhi ya taarifa, hivyo taaluma hiyo itasaidia kuondosha kasoro hizo.
Ni wazi kwamba mmepata mambo mengi ambayo yanaboresha elimu na taaluma mlionayo katika nadharia nzima ya uwekaji wa kumbukumbu. Hivyo basi, ningeomba mchukue mafunzo haya kama ni chachu ya kuboresha utendaji kazi wenu katika maeneo yenu ili kuimarisha utendaji kazi mzima wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba. Kumbukumbu ni moyo katika utendaji kazi wa taasisi yoyote, lakini pia tunakubali kuna mapungufu mengi katika taasisi nyingi juu ya uwekaji wa kumbukumbu. Hivyo basi, Chuo cha Utawala wa Umma sisi tuko tayari kama ambavyo wenzetu wa mamlaka ya mafunzo walivyoona utayari wetu kutoa mafunzo haya kwa taasisi nyingine.
Na tunafanya hili kwa kuona ule umuhimu wa mafunzo haya ya utunzaji wa kumbukumbu. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni tatizo katika sekta za utumishi wa umma ni utunzaji mbovu wa kumbukumbu, jambo ambalo limekuwa muda mwingine likigharimu serikali, kwa sababu kumbukumbu ndo kila kitu kwa taasisi. Kwa hiyo mafunzo haya yatakuwa ni mwendelezo kwa taasisi zote za umma.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.